Eti mzizi wa fitina umekatwa juzi kwa sababu kuna ukomo wa muda umetajwa ambao ni miaka 30. Wala wananchi hawalalamikii huo ukomo wa muda unaotajwa kwenye hiyo mikataba iliyosainiwa jana. Wananchi wanalalamikia ukomo wa muda kuto kuwepo kwenye mkataba mama ambao ndio unaibeba hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo kwamba hii IGA hii ambayo ndio sheria mama kwenye masuala ya uwekezaji wa bandari, huu mkataba utaisha lini, haijasema. Ilichokisema imetumia lugha ya kiufundi tu kusema kwamba mkataba huu utaisha siku ambapo shughuli zote zinazosimamiwa na hii mikataba midogo ya HGA itakapokamilika, ndio huu mkataba wenyewe utakamilika. Sasa hakuna mkataba wa hivyo duniani katika vigezo vyote vya kisheria. Mkataba lazima utaje muda. Kwa hiyo kuja kutuambia kwamba eti mmetatua tatizo kwa kutuambia hii mikataba mliosaini juzi ina ukomo wa miaka 30, bado hamjajibu hoja ya wananchi. Hoja ya wananchi inatokana na mkataba wa IGA ambao hamjaubadilisha hadi leo. Serikali haijaubadilisha mkataba wa IGA. Mkataba wa IGA uko vile vile na maudhui yake. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Mkataba wa IGA ni mbovu. Mkataba tulishazungumza sana. Hana sifa ya kuingia mkataba wa aina hii, hana hiyo sifa. Sasa watuambie ni lini Dubai ameweza kuwa na sifa ya kwenda kusaini mikataba ya kimataifa kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia na kwa mujibu wa sheria zetu za ndani zinazolinda rasilimali. Hii taarifa hii ya Ikulu hii ya Zuhura Yunus inasema hii mikataba iliyosainiwa juzi hii imezingatia sheria yetu ya ubia, yani Public Private Partnership Act imezingatia. Mimi nasema haijazingatia. Haijazingatia kwa sababu kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ubia Public Private Partnership Act kinataka hao wabia watakaoingia ubia na serikali katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali ni lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Sasa watuambie uwazi ulifanyika lini wakati wa kumpata DP World ili aweze kuja kuingia mkataba na serikali wa kuendesha bandari. Kwa hiyo kama tunataka kufanya rejea kwenye sheria ya ubia kama ambavyo Zuhura Yunus amenukuliwa hapa, basi ni muhimu tuisome hiyo sheria yote na tuone ni namna gani ilitekelezwa. Vinginevyo ni kuwadanganya watu, na si vizuri sana mamlaka ikawadanganya wananchi wake, kwa sababu swala hili ni letu wote, lina manufaa kwetu sisi tulioko leo na watakao kuja kesho. Hakuna haja ya kudanganyana hapa. Tunamdanganya nani? Tumeenda kusaini mkataba ambao unatoa fursa kwa DP World aende akaendeshe gati namba 4 mpaka namba 7 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mwaka 2017 bunge lilitunga sheria ya mamlaka kamili ya usimamizi wa rasilimali za nchi. Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria hii, kifungu cha 6 kimepiga marufuku kabisa kutoa rasilimali za nchi kwa mtu au kikundi cha watu Isipokuwa tu pale ambako maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake yatakuwa yamelindwa. Ukienda kusoma kwenye hii iga, hakuna popote maslahi ya wananchi yamelindwa hapa. Hakuna. Lakini kibaya zaidi, hata hiyo mikataba iliyosainiwa hatujaiona. Hayo tunaoambiwa kwamba oh, kuna ajira, sijui kuna serikali itapata 60% kwenye mapato yatakayotokana na uendeshaji wa shughuli za bandari. Hayo yote hizo ni, mimi nasema hizo ni siasa tu. Ni siasa, kwa sababu kama serikali inataka tuamini hayo ambayo inatuambia, ituonyeshe hiyo mikataba, tuione hiyo mikataba, wapi hayo ambao wanayasema pameandikwa. Serikali inasema ilizingatia maoni ya wananchi na iliunda jopo kwa ajili ya kukusanya hayo maoni na kuyafanyia kazi. Hakuna Mtanzania yoyote anajua hilo jopo lilikuwa linaundwa na kina nani, lilifanya kazi yake kuanzia lini, lilikusanya hayo maoni kwa utaratibu gani. Watu wote waliokuwa wakitoa maoni tofauti na yale ambayo serikali ilikuwa inataka, kama hawakupewa kesi ya uhaini, basi walipelekwa gerezani, na kama hawakupelekwa gerezani waliitwa ni wapotoshaji. Na sisi tumelipa gharama hiyo ya kusema ukweli. Kwa hivyo kama serikali inakiri kwamba kuna maoni iliyasikia ikayachukua, kwanza ituambie iliyachukua lini na kwa akina nani, alafu iwaombe radhi. Kuna watu wenye heshima zao kwenye nchi hii, watu kama akina Jaji Warioba, akina Profesa Issa Shivji, viongozi wa dini wale wa Katoliki, wa Baraza la Maaskofu, wametoa maoni yao ya kizalendo kabisa kwa lengo la kuboresha, wakaishia kuzodolewa tu. Na hata juzi wamezodolewa pale Ikulu. Mrisho Mpoto ameenda kuwasimanga wale viongozi na wageni wengine walioalikwa, eti kwa sababu yeye anaona huu uwekezaji kwa kusaini mikataba iliyofanyika juzi iko sahihi. Hatuwezi kuwa na utaratibu wa namna hii katika uendeshaji wa shughuli za nchi. Haiwezekani hata kidogo. Mtawafunga watu wengi, mtawaua ikibidi, lakini kimsingi historia na ukweli vitabaki katika sehemu yake. Wekeni hiyo mikataba wazi, na muiweke hiyo mikataba wazi leo, sio kesho, ili hayo yaliyoandikwa na mnaotaka tuyaamini tuweze kuyaona wote kwa macho. Kama serikali inasema ilizingatia maoni ya watu, serikali itakuwa inasema uongo, kwa sababu wananchi wa Tanzania hawajawahi kutoa maoni yoyote kuhusu mikataba ya HGA kwa sababu haipo, ndio imesainiwa juzi. Sasa hayo maoni waliyatoa wapi? Wananchi walikuwa wanatoa maoni kuhusu iga. Kwa hiyo kama maoni yamezingatiwa, hayo maoni yatakuwa ni kuhusu iga. Na kama yamezingatiwa kweli, tuonyeshwe mkataba mpya wa iga uliosainiwa ukiwa na hayo maoni yao wananchi. Tuonyeshwe hiyo iga mpya kwamba wananchi mlisema ibara ya 23 ibadilike iweke ukomo, imeshabadilishwa wameweka. Lakini iga ndio hii hapa ninao mimi. Lakini ukiisoma hii iga hii, DP World ametafsiriwa tu kama ni kampuni kutoka Dubai inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Lakini hakuna mahala popote DP World ametajwa hapa kama mwakilishi wa serikali ya Dubai kwenye uendeshaji wa shughuli za bandari za Tanzania. Hana mamlaka yoyote ile, wala kule serikalini hawamjui, kule Dubai hawamjui. Na ndio maana utaona mwisho hapa aliyeingia, aliyesaini mkataba kwa niaba ya serikali ya Dubai kuhusiana na huu mkataba wa iga ni Chief Executive Officer of the Ports, Customs and Free Zone Corporation, sio hata DP World. Yaani DP World anachomekwa chomekwa humu katika mazingira ambayo hata kesho kutwa likitokea la kutokea hamuwezi kumwajibisha. Mkataba unazibana pande mbili ambazo zimesaini. DP World hajasaini hapa. Na hii ndio katiba ya uwekezaji pale bandarini. Kwa hiyo ituambie huyu DP World ni nani?